Kwanza ni hatua ya kupongeza. Unajua Afrika imepoteza ule msimamo wake wa sera za mambo ya nje ambazo zenyewe zinataka taifa lifanye mambo mawili tu, pale ambapo wenzako wana furaha katika zile global international community, na wewe furaha yao uungane nayo, lakini pale ambapo kuna majonzi, yale majonzi pia huwe ni sehemu ya kuyalaani au kutumia nguvu kuyaondoa. Lakini kama huwezi kutumia nguvu kuyaondoa, ukikaa kimya, maana yake unakuwa umechagua ule upande wenye nguvu. Kwa hiyo katika hili Afrika, haya tokea ile tarehe 7 Oktoba, kitendo kile kilichotokea, lakini baada ya Israel kuivamia Gaza, Afrika walikosa ile sauti, na nadhani sasa this time South Africa mwenyewe ameamua yeye kuonesha ule uimara wake wa kusimamia sera zake za mambo ya nje ambazo kimsingi zinapinga ukandamizaji. Ndicho kitu ambacho alichokifanya. Tafsiri sahihi ya sera za mambo ya nje ni hii, lakini pia ndio tafsiri sahihi ya maana ya usalama wa taifa. Usalama wa taifa unatafsiriwa kwa vitu viwili, unatafsiriwa kwa tasnia na tunu. Tunu kubwa ni mbili, ni watu, raia wako, na mahusiano ya kimataifa, international relations. Ukiweza kuwafanya raia wako akawa salama, maana yake wewe utakuwa salama. Lakini ukiwa na sehemu katika mahusiano ya kimataifa, maana yake ni kwamba utatumia fursa hiyo kukuza uchumi, lakini na kushirikiana na wengine, kwa sababu uchumi wa dunia ya leo unategemeana katika hizo nyenzo za mashirikiano. Sasa kwa hicho kilichofanywa na South Africa, niseme kwamba ndio maana halisi ya tafsiri ya sera ya mambo ya nje. Waafrika kukaa kimya haikubaliki. Tunavyoongea hivi vitu, kuna wasikilizaji wa nia njema na wasikilizaji wa nia mbaya. Sasa wale wasikilizaji wa nia mbaya mimi siwezi nikawafanya chochote. Tatizo letu Afrika sisi hatujui vitu vingi. Yaani Afrika tumepitwa sana na maarifa, na ndo sababu tunafahamu kwamba, kwa mfano mdogo, tunajua kwamba magari yanatengenezwa kiwandani, lakini sisi hatutengenezi. Sana sana tunaungaunga tu. Ndio katika hilo swala. Ile hoja kwamba hatufungamani na upande wowote haikuwa hoja ya Afrika. Ile ilikuwa ni hoja ya kibaguzi kutoka magharibi, kwamba tupo kwenye vita baridi, hawa watu wanyonge maskini namna hii, nchi za dunia ya tatu hawana cha kutufaidisha wala kutudhuru, kwa nini tuwasumbue watu, yani wachague upande? Kwa hiyo ile non-alignment movement haikuanzia Afrika, ilitokea magharibi, kwa sababu Afrika ni maskini. Na Afrika tuliona ni kweli sisi kwa nini tufungamane na upande wowote wakati sisi upande wowote tuna uhitaji katika vita hivi? Sasa eti cha ajabu imekuwa ni sera ambayo wameibeba mpaka leo, yani wanaiambia dunia kwamba wao bado maskini. Sasa hilo ndio tatizo. Yani kukaa kimya ni uamuzi, lakini kama nilivyosema, unapokaa kimya pale ambapo azimio linapitishwa na mnyonge anaendelea kuumia, maana yake kwamba umechagua upande wenye nguvu. Kwa hiyo ile hoja kwamba sisi hatufungamani na upande wowote pale kwanza inakufa, yani kile kifo tu cha asili kwa mtu ambaye anafikiria kawaida. Lakini pia kitu kingine lazima tufahamu, dunia ya leo hauwezi ukawa wewe taifa unaishi bila kuwa na upande. Yaani ukisema kwamba mimi sifungamani na upande wowote unajidanganya. Lakini pia katika kupiga kura Umoja wa Mataifa kuna misingi mitatu. Mimi nitaizungumzia misingi miwili. Msingi mmoja tunaita backpassing, kwamba haupigi kura kwa sababu yani hauungi mkono upande mmoja kwa sababu tayari umeshaanzisha mahusiano na upande mwingine, yale mahusiano yanakufaidisha kiasi kwamba hutaki kuyapoteza. Lakini namna nyingine tunaita strategic hedging, yani ni mkakati wa kubanisha, yani una hibernate, unatumia sababu ya kutokupiga kura. Na kwa Tanzania bingwa aliyekuwa katika hili eneo alikuwa ni Dr. Kennedy. Yani alikuwa hakatai kupiga kura kwa sababu yeye afungamani na upande wowote. Alikuwa anasema tuliombeni information juzi ili tulielewe hili swala vizuri ili tuweze kulifanyia maamuzi, kwa sababu hamjatupa information hatupigi kura. Ile ni strategic hedging, yani upigi kura kwa sababu kuna kitu ulikihitaji kutoka Secretariat ya Umoja wa Mataifa na hawajakupa, unasema mimi sababu yangu ni hiyo. Lakini huwezi ukasema hatufungamani na upande wowote. Yani hii sio kweli. Yani nchi za Kiafrika lazima zifahamu kwamba kusema ufungamani na upande wowote unajichelewesha kufikia malengo yako ya kigeopolitics na kigeoeconomics. Huo ndio kweli. Ndio maana nikaanza kusema watakaosikiliza kwa nia mbaya sawa, lakini wale wanaosikiliza kwa nia njema watanielewa.
Thabiti, katika kujitetea kwake tumeona Israeli ikisema kwamba Afrika Kusini ina ushirikiano na magaidi wa Hamas. Pengine hii inaweza kuiathiri vipi Afrika Kusini katika siasa zake za kimataifa?
South Africa ametishwa katika augmented politics, tunasema ile vita vya kisiasa, political warfare.
Unapoliambia taifa sasa yani kwamba limeungana moja kwa moja kwa magaidi, hiyo ni propaganda war. Sasa kitakachofuatia pengine labda economic warfare na vitu vingine kama information warfare. Wayahudi kwa miaka hii mitatu wamekuwa wazuri sana katika information warfare na psychological operations. Sasa hilo ni kuitisha taifa la South Africa, lakini kitu ambacho na of course kilitarajiwa, lakini kitu ambacho wamekisema Israel ni kitu kimoja ambacho ningependa watu wanaosikiliza wafahamu. Unajua kuna namna ambavyo Wayahudi wanafikiri tofauti na binadamu wengine wote duniani wanavyofikiri, na hicho na ndio maana wale jamaa siku zote huwaga hawatakagi ushauri wanapoamua kutekeleza mambo yao. Wao wanasema kwamba mwaka 73 Afrika nzima ilivunja mahusiano ya kibalozi na Israel. Sababu ni kwamba Wayahudi waliwapiga Wapalestina bila Wapalestina kuwafanya chochote. Nyerere akasimama kidete akasema huu uonevu hatuwezi kuunga mkono, tunavunja. Alishawishi nchi zote za Afrika tukiwemo Tanzania na mataifa mengine yote, walibakia nadhani Zambia labda na Malawi, lakini yote walivunja mahusiano. Sasa this time tunasema kwamba yale maelezo yamebadilika, kwamba waliowavamia wenzao walikuwa ni Palestine, wale Hamas wakaenda kuwapiga Wayahudi. Sasa katika hatua kama hiyo, ukichukulia majibu ya Wayahudi kwa Hamas katika mtazamo ule ule wa mwaka 73, kwanza unakuwa unakosa mashiko kwa sababu material fact haziendani. Kwa hiyo katika fikra za kisheria tunasema hiyo una distinguish material fact, yani haziwezi zikaenda sawa. Lakini pia wao Wayahudi wana falsafa yao ya ulinzi na usalama. Wanasema wao falsafa yao ni deterrence, ni kujilinda kwa kumfanya adui asikuchokoze kwa sababu anajua kitakachompata. Na deterrence ili ifikiwe ina sehemu tatu. Kwanza ni capability, lazima umuonyeshe adui mimi nina uwezo wa kukupiga sana, na hawezi akaamini kama wewe una uwezo wa kumpiga mpaka umpige. Lakini kitu cha pili ni resolve, kwamba mimi kichwa changu hakina akili, yani maamuzi ya kukupiga nikiyafanya sitojali na kupigaje. Ile resolve, yes, adui hawezi kuijua mpaka hiyo resolve uitende kwa vitendo kwanza, kwa sababu deterrence ni byproduct, ni matokeo ya hizi hatua tatu. Lakini hatua nyingine ni belief, ile capability adui akijua ile resolve, anaamini kwamba next time nikimchokoza huyu atarudia kile kitu alichokifanya mwanzo ambacho kilikuwa kibaya sana. Sasa ile hali ya kumfanya asite kwa matokeo ya mwanzo ndio inaitwa deterrence. Sasa katika hali kama hiyo inategemea yule anayefanya deterrence anafikiri vipi. Wewe unaweza ukaona watu 20,000 ni wengi, yeye akaona bado. Wewe unaweza ukaona resolve ya watu 20,000 wanatosha, yeye akaona ndio kwanza tunaanza. Na kama unavyofahamu Wayahudi wana sifa moja kubwa, wanapenda kuua. Sasa siku zote wakulaumiwa katika hiki kilichotokea ni mataifa ya Mashariki ya Kati ambayo yana nasaba na Wapalestine. Hawajui maana halisi ya amani. Amani hailetwi kwa maneno kama ambavyo nchi za Magharibi zinavyowafundisha wanamikakati wa leo. Amani ya kweli inaletwa kwa sababu yule ambaye unataka kuwa naye katika amani anaamini kwamba wewe pia una uwezo wa kumuingizia madhara makubwa kwa mji wake, nchi yake, uchumi wake na raia wake na maisha ya raia wake. Maadamu wale nchi za Kiarabu zimekaa kimya, basi anachokifanya Myahudi hapaswi kulaumiwa, kwa sababu tulitarajia tumuone Saudia anafanya neno, tulitarajia tumuone Uturuki anafanya kitu, tulitarajia tumuone Iran anafanya kitu, tulitarajia si tumuone Qatar, UAE. Sasa kama hawa wote wamekaa kimya, maana yake ni kwamba Myahudi hana sababu. Yani falsafa yao nyingine ya ulinzi inasema kama mimi nilipokichukua ukuwepo, usinilaumu kwa kukimiliki.